Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Ndiyo, ninayo furaha kubwa mara tena kuwa mbele zenu. Namshukuru Mungu kabisa kuwa mbele zenu, kupata neema hii ya kuwa mbele zenu katika asubuhi ya leo. Naamini ya kwamba ni muda mrefu kabisa sijasimama mahali hapa, lakini kwa leo Mungu amependa nisimame mbele zenu ili tuweze kukumbushana neno la Bwana la uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ili tuweze kukumbushana, kwa sababu anayekumbushwa ni mtu anayejua kitu. Inawezekana wakati fulani unasahau kile ambacho unakijua, alafu mtu mwingine anakuja anakukumbusha, wewe haujui, umesahaulika kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko katika safari ya kwenda mbinguni, lazima tuwe tunahimizana, tunakumbushana neno la Bwana. Najua nitakaloliongea hapa hakuna jipya kabisa, ni lile ambalo mara nyingi unalisikia kila wakati unalisikia, lakini tuko hapa ili tuweze kukazana mioyo, ili tuweze kuamshana katika safari hii ya kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, pasipo kwenda mbali, tuangalie neno letu la siku ya leo. Najua siku ya leo tutakuwa na neno fupi tu, na msomaji wetu kama yuko tayari tufungue katika kitabu cha Marko, Marko Mtakatifu sura ya 3:27. Ile mstari moja tu ndio atasoma, na akisha kusoma pale tena atasoma Ufunuo sura ya 3 na 11. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kuwa tayari asome Marko 3:27 mstari mmoja, tena anasoma Ufunuo 3:11 pia mstari mmoja. Ni hapo tutakwenda kuzungumzia neno letu fupi kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Ndiyo. Na mstari wa 27, ile mstari mmoja tu. Ndiyo.
Tasoma Marko
Ndiyo.
3:27 nasema, hakuna mtu awezaye kuivamia nyumba ya mtu mwenye nguvu na kunyang'anya mali yake isipokuwa kwanza amefunga huyo mtu mwenyewe nguvu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapo ndipo atakapoweza kumnyang'anya mali yake.
Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Enda katika Ufunuo,
Ndiyo, ndiyo. Ruka kwa Ufunuo, soma Ufunuo 3:11.
soma Ufunuo wa Yohana 3:11, inasema kwa jina kuu la Yesu.
Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 11, ule mstari mmoja tu. Ndiyo.
Maandiko yanasema hivi, Ufunuo 3:11, Ufunuo wa Yohana nasema, naja kwako upesi, shikilia kwa nguvu ulicho nacho sasa, ili usije ukanyang'anywa na mtu yeyote taji lako.
Ndiyo. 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 Amen. Amen.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Nafikiri msomaji amesoma kwa urefu, lakini hapo tutachukua neno fupi tu. Ufunuo 3:11 anasema, naja kwako upesi, shikilia sana kwa nguvu. Shikilia sana ulicho nacho kwa nguvu, ili mtu yeyote asije akanyang'anye kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Marko 3:27 amesema ya kwamba hakuna mtu mwenye nguvu ambaye mtu anaweza kuja kwake na kubomoa nyumba yake na anaona na amwachilie tu akiangalia angalia. Adui anakuja kwako, anakuja kubomoa nyumba yako, ama anakuja kuharibu mambo yako, na wewe una nguvu. Alafu unakuwa unamwangalia angalia hivi, unamwachilia abomoe, haribu mambo yako, haribu nyumba yako. Haiwezekani. Biblia inakataa.
Pale ambapo tulisomea kwa Marko, hakuna mtu mwenye nguvu ambaye adui anaweza kuingia kwake na akiona anakuja na kubomoa nyumba yake na kuharibu mambo yake, alafu anakuwa anaangalia angalia. Ile haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima atasimama na kumpiga adui na kutumikisha nguvu ili kumpiga adui. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaongea neno kidogo tu, teme yetu ni kidogo tu. Ni neno inasema nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaongea kuhusu nguvu. Hilo ndio teme yetu ambayo tutakwenda kuiongea katika asubuhi ya leo, nguvu. Tunapoongea neno nguvu, nafikiri kila mmoja wetu amekwisha kuwa amekwisha kujua ni nini nguvu, ni nini. Watu wawili wanapopigana, kila mmoja anatumia nguvu ili aweze kumshinda mwingine. Lakini sasa mpaka kutapatikana mwenye kuwa na nguvu za ziada kuliko mwenzake, ndiye atakayemshinda mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu. Nguvu zinatusaidia kushinda, nguvu zinatusaidia kufanya kazi, nguvu zinatusaidia kila kitu tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tunaenda makazini, tunatumikisha nguvu. Ikiwa watu wawili wanapigana, wanatumikisha nguvu. Kwa hiyo nguvu ndio inamfanya mtu ashinde mtu mwingine. Kabla ya kutumikisha nguvu kunakuwa mapigano. Watu wawili wanapigana, alafu mmoja anashinda mwenzake, anamshinda kupitia nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Nguvu ndio inatufanya kushinda. Na kuna nguvu za kimwili na nguvu za kiroho. Lakini asubuhi ya leo tutakwenda kusimama kufundisha kuhusu nguvu za Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu za kupigana za mwili. Mtu mmoja anaweza akawe na nguvu za kupigana, mtu mwingine anaweza akawe na nguvu za kufanya kazi. Ana nguvu za kufanya kazi, ana nguvu za kupigana. Hizo ni nguvu za kimwili. Ni nguvu za kimwili. Lakini nataka kabisa tuongee kuhusu nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya watu wanaomwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni hapo tutakwenda kuzungumzia nguvu za Roho Mtakatifu kwa wote wanaomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 na mstari wa 18, hapo tunakuta Yesu akiwa pamoja na wanafunzi wake. Yesu alianza kuuliza wanafunzi wake, akawauliza, ninyi mnasikia watu wananiita nani huku? Watu huku mitaani wananiita mimi ni nani? Wanafunzi wakaanza kutoa majibu pale. Mmoja akasema, wanasema wewe ni Elia. Mwingine akasema hapana, wanasema wewe ni Musa. Mwingine akasema wanasema wewe ni mmoja wa manabii. Petro akasimama akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliposikia jibu la Petro la kusema ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu alipendezwa na jibu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia Petro, Petro, wewe maana yako ni jiwe ndogo. Ndio maana ya Petro. Wewe ni jiwe ndogo, na juu ya jiwe hilo, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaliweza kanisa hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wala milango ya kuzimu haitaliweza kanisa hilo ambalo Bwana atalijenga kwako. Inamaanisha nini? Unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Bwana hajakuachilia kabisa. Bwana hawezi kukuacha hivyo.
Unapomwamini tu, mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anatia kitu ndani yako, anakupa Roho Mtakatifu ambaye atakutia nguvu ya kuweza kupigana na maadui, ya kuweza kushinda vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakuacha bure unapomwamini Yesu Kristo. Hajakuacha bure, anakupa Roho Mtakatifu ambaye huyu Roho Mtakatifu atakupa nguvu ya kutenda kazi za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtapokea nguvu akiisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu. Ina maana kabla Roho Mtakatifu hajawajia wanafunzi wa Yesu, walikuwa hawana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi walikuwa hawana nguvu. Ndio maana ukiangalia, ukisoma mara nyingi, walipokuwa hawajapokea ule Roho wa Bwana, wanafunzi mara nyingi walikuwa wakijificha, wakitaka kuomba wanaingia ndani ya nyumba, wanafunga milango, wanaanza kuomba tena kwa siri ili wasijulikane. Walikuwa wanaogopa, walikuwa na woga kwa sababu walikuwa hawajapata zile nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa wakati nguvu Roho Mtakatifu alipowajia sasa, akawachia nguvu. Hizo nguvu zikawafanya waondoe woga ambao walikuwa nao. Jina la Bwana libarikiwe. Woga, wakaondoa woga, hofu zikaondoka ndani yao, wakajisikia ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nguvu zinakuya kuweka mtu kuwa na ujasiri wa kazi anayoifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo shetani anajua kwamba watu wa Mungu wana nguvu. Shetani anajua ya kwamba wote wenye kuokoka wana nguvu, wamepewa nguvu, na hizo nguvu yeye kama vile adui wa zile nguvu anaangalia afanye nini ili aweze kuvunja zile nguvu za watu wanaomwamini Yesu Kristo. Maana yeye ni adui ya watu wanaomwamini Yesu Kristo. Na kwa sababu ya hiyo anaogopa zile nguvu ambazo zimo ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa kuogopa nguvu ambazo zimo ndani ya wanaomwamini, anafanya nini shetani? Anatafuta sasa njia. Nifanye njia gani ili niweze kumweza huyu mtu? Anatafuta mbinu. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani anatafuta mbinu za kuharibu nguvu za watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hili shetani akuweze, kwanza atatafuta njia. Anatafuta njia. Mbinu, nifanye mbinu gani? Acha nieleze kwanza kuhusu mbinu. Wakati tungali watoto, tungali tunasoma école primaire, tulisoma hadithi moja, Le Corbeau et le Renard kule kwetu Kongo. Nadhani wote ambao walisoma kule walipata hii recitation, Le Corbeau et le Renard. Kunguru na sungura. Kunguru na sungura, ule kunguru ni ndege na sungura ni nyama. Siku moja yule ndege alifika mahali fulani akapata nyama, maana ni ndege ambaye anapenda kula nyama sana. Mara nyingi utamkuta mahali pale ambapo wanachinja manyama manyama hivi. Akachukua nyama, akapata mnofu wa nyama. Yule kunguru akaruka juu ya mti. Nataka kueleza mbinu. Nataka kueleza mbinu. Maana nataka niwaonyeshe mbinu za shetani kwa kanisa la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mbinu za shetani kwa kutaka kuharibu nguvu za watu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yule kunguru aliporuka juu ya mti, sungura naye akaja, akasikia harufu nzuri ya ile nyama ambayo kunguru hako nayo mdomoni. Sasa yeye sungura akawa chini ya mti, akaangalia angalia juu hivi. Anaona hana uwezo wa kupanda mtini. Hana uwezo kabisa. Na ana njaa, ana hamu ya ile nyama ambayo kunguru hako nayo mdomoni. Akatafuta sasa mbinu. Nifanye nini ili niweze kupata ile nyama? Ili niweze kukula, ili niweze kushiba. Mbona mimi nina njaa? Sina uwezo wa kupanda juu ya mti. Nifanye nini? Akatafuta njama, akatafuta mbinu. Aha, akaanza No, akaona hata mbinu ambayo nitatumikisha ni nini? Nitaanza kumfurahisha huyu ndege. Nimwambie, akaanza kumwambia, jambo bwana kunguru, wewe ni ndege mzuri sana, una manyoya mazuri sana, napenda wimbo wako, napenda sauti yako, uniimbie ile wimbo wako. Ni njama anafanya ili ile nyama ianguke chini. Anafanya mbinu namna gani ile nyama itadondoka mdomoni mwa yule ndege na yeye apate kuiokota na aende nayo. Unaona, anatafuta nini? Mbinu. Kwa maana hawezi, anatafuta mbinu. Sasa kunguru akapendezwa na yale maneno ambayo aliambiwa, wewe ni mzuri sana, una sauti nzuri, niimbie ile wimbo wako bwana, ninapendezwa na ile wimbo wako. Sasa akafungua kinywa aimbe, mara moja ile nyama ikafanya nini? Ikadondoka. Na yule sungura akaidaka, wala hakusikiliza tena wimbo wake, akaenda. Ile ni mbinu. Nataka kueleza neno mbinu, namna gani shetani anafanya mbinu za kuharibu nguvu za watu wa Mungu, nguvu zilizomo ndani ya watu wa Mungu. Shetani ana wivu na nguvu ambazo tumepewa sisi wanaomwamini Yesu Kristo. Sasa ikiwa ana nguvu, ana wivu na hizo nguvu zenye ziko ndani yetu, anatafuta mbinu. Maana hana nguvu bila mbinu. Shetani anatumia mbinu kwa sababu nguvu ambazo watu wa Mungu wanazo hawezi kabisa bila kutumia mbinu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatumia mbinu kwa kuharibu kazi yako, kwa kuharibu huduma yako, kwa kuharibu kila ulicho nacho, kwa kuharibu kazi ya Mungu, kwa kuharibu nguvu za Mungu zilizomo ndani yako. Anatumia mbinu tu kwa sababu hana uwezo, hana nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Tulipomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na maisha wa maisha yetu, tukapewa nguvu za Roho Mtakatifu. Anakaa ndani yetu, anatuongoza, anatujulisha kila tunaloweza kufanya. Ni yeye mratibu wa maisha ya kila anayemwamini. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa shetani anaogopa sana hizo nguvu, hawezi kuziendea ovyo ovyo. Anafanya njama, anafanya mbinu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tutaona mbinu ambazo shetani anatumia sasa kwa kuharibu nguvu za kazi ya Bwana ambazo tumepewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ana wivu na nguvu za Roho Mtakatifu, alafu anafanya njama, anafanya mbinu. Mbinu ya kwanza ambayo shetani anatumia kwa kuharibu nguvu za Roho Mtakatifu ambazo tumepewa na Bwana, analeta woga ndani yetu. Bwana Yesu atuhurumie. Analeta mbinu yake ya kwanza ni woga. Kwako unayemwamini Yesu Kristo, anakupa woga. Unaanza kuogopa. Woga ni moja ya mbinu katika mbinu za shetani za kuharibu nguvu za watakatifu wa Mungu. Woga ni moja wapo. Unaweza kujiuliza, woga gani? Ni woga wa kutembea, niko natembea njiani alafu nasikia woga? Ama woga gani? Acha nikuelezee woga ambao shetani anaweka ndani yetu. Bwana Yesu aturumie. Tulipokuwa tungali kule kwetu Afrika, Kongo, kulikuwa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alipewa kipawa na Mungu cha kuponya magonjwa. Alikuwa mwombaji mzuri sana. Alikuwa mwombaji mzuri sana. Mimi nilikuwa nikienda kwake kuombewa, na watu wengi walikuwa wanaenda kwake kuombewa, na alikuwa anaponya magonjwa sana yule ndugu. Alikuwa anapewa karama ya kuponya magonjwa. Alikuwa na maombi. Alikuwa baba wa maombi. Sasa watu wote wa eneo lile wakamuona mtu mkubwa sana, wakamheshimu sana mtumishi wa Mungu yule. Akaonekana kabisa mtu wa maana. Na kweli alikuwa anaponya watu. Alikuwa anaponya watu kabisa yule baba. Sasa ona sasa njama za shetani. Shetani alileta ugonjwa kwake. Siku moja yule baba akaugua. Yule baba akaugua. Hali ikawa mbaya sana. Wakamchukua, wakampeleka hospitali. Walipompeleka hospitali yule baba akafika hospitali, waganga wakampima, wakapima, wakapima, hawakuona magonjwa. Bwana Yesu aturumie.
Waganga wakasema hapana, hali yako ni mbaya, tunakuona unaumwa, lakini vipimo havituonyeshi ugonjwa wako, hatupati ugonjwa wako. Walipomwambia kwamba vipimo havikuona ugonjwa wako, wakasema hapana, unajua huku kwetu mabubembe bubembe, inaomba tutakuandikia transfer uende Bujumbura, uende ukatibiwe Bujumbura kwa hospitali kubwa, mpeleke huyu Bujumbura, maana Bujumbura ndio hospitali kubwa. Sasa wakamrudisha nyumbani, wakaja wanampatia tu madawa tu hivyo hivyo tu. Alipofika nyumbani, unajua nini kilifanyika kwake? Kulikoni familia yake kukaa chini, tumeambiwa twende kwa hospitali kuu, tumpeleke kule hospitali kuu aende kutibiwa. Nini kilitokea? Wakaanza mwambia, unajua wewe utakufa, utaacha hawa watoto ulionao hao. Unajua hii ni ugonjwa ya kulogwa, hii umelogwa na walozi wa hapo, wa hii maeneo ya hapa. Wako wanafanya wakiloga mtu anakuja kwako, wewe unamponyesha. Hiki ndio shabaha ya wewe kuwa hivi. Hata twende kule Bujumbura, hata twende kwa hospitali gani, hata twende wapi, hautapona kwa sababu ni ugonjwa ya kulogwa. Kwa hiyo hatutaenda popote pale, tutakupeleka kwa mtu fulani, mfumo fulani. Mfumo fulani ndio ana nguvu, ndio atajua wanani wanakufanya hivi, ndio atakuponya. Bwana Yesu aturumie. Sijui kama mnanifuata mzuri. Wakasema hatutakupeleka hospitali, tutaenda kwa mfumo atakuponya. Mtumishi wa Mungu, mtu mkubwa ule. Watu wanahangaika, wengine wanakaa kumaombi kumuombea kwa sababu ameumwa, wale wote ambao anaomba na wao. Lakini huku familia inakuwa na njama nyingine. Unaona, kwa sababu ya woga ya kuambiliwa ya kwamba utakufa, utaacha hawa watoto. Unaona, wewe unalogwa kwa sababu kunaponyesha watu. Wanajua kwamba yeye ndio anaponya kuliko kujua kwamba Mungu ndiye anaponya, wanawaza ni yeye ndiye anaponya. Bwana aturumie. Sasa kwa woga aliyokuwa nao akakubali, munipeleke kule kwenye nitapata tu uzima, twende tu kule. Bwana Yesu aturumie. Mtumishi wa Mungu usiku usiku wanampeleka kwa mfumo. Bwana aturumie sana. Wakampeleka kwa mfumo. Yule mfumo akaanza kumtibu mule usiku usiku usiku. Anamwambia utakala hapa, unalogwa wewe, hii utafanya wiki mbili huko hapa au mwezi, na utakuwa unatoka humu nyumbani. Watu wasijue kama huko hapa. Watu watakuwa wanaulizia huko wapi, watu watasema wengine mtawaambia kwamba alienda anatibiwa huko. Watu asubuhi kufika nyumbani kwenda kumwangalia, twende kuamkia, twende kuangalia mtumishi wa Mungu anaumwa, tuona ameamkaje. Wale wote wanaoomba kwake, wengine wenzake wote kufika kule, iko wapi? Walimpeleka hospitali, alienda Bujumbura, alienda kule, walimpeleka, wanaanza kuficha, wanaficha. Kumbe anafichwa ndani ya nyumba ya mfumo. Bwana Yesu aturumie. Kwa sababu ya woga. Kwa sababu ya woga. Bwana Yesu aturumie. Woga unaharibu kazi ya Bwana. Sasa akafanya wiki mzima hapo kule. Watu wako wanadhani kwamba ameenda anatibiwa, kumbe anafichwa tu mule. Lakini ona jinsi shetani anakuwaka. Siku moja yule mfumo mwenyewe anaenda kulewa. Alipotoka kulewa, anakia anasema, si mnasema kanini watu wa Mungu, aseme Mungu hivi na hivi. Mbona fulani iko mwangu munyumba, mimi ndio namtibu. Mungu mnasema alienda wapi? Ati mimi ndio namtibu, niko namtibu munyumba mule. Walimloga, mimi ndio nitaponyesha mimi. Hasa maombi yake ilifanya nini? Bwana aturumie. Anakuja anasema sema tena wazi na watu wako huku, watu wako wanaambiliwa alienda anatibiwa, alienda kwa hospitali, kumbe anafichwa ndani ya nyumba. Hatoki usiku na mchana, anafichwa tu mule. Bwana Yesu aturumie. Watu walikuja juu nyuma, kumbe fulani iko kwa mfumo. Kanisa likahuzunika sana. Waamini wakakosa amani sana. Watu wakakosa amani sana. Yule ndugu ikawa hivyo. Wakaanza kumchanja machale mwili mzima nini sijui madawa mingi mingi sana. Lakini haikumpa uzima. Bwana Yesu aturumie. Walifanya hiyo yote lakini haikumponya. Aliendelea kuwa mgonjwa tu. Aliendelea kuwa mgonjwa. Akatoka kule, akaribu watu wote Kazi ikaharibika. Ile maombi alikuwa nayo ikaharibika. Watu wanakuwa wanamshangaa shangaa. Lakini akakaa hivyo tu, akakaa hivyo, anakuwa mnyonge mnyonge. Hakuponaka ile wakati yule bwana hakumponyesha, akakaa hivyo. Lakini alipata neema, aliomba msamaha kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alianza kuita watu wenzake wa maombi wengine, akaanza kuomba msamaha. Bwana nisamee, Bwana nihurumie, nilikosea, Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuomba msamaha, akaanza kuomba msamaha, akaomba msamaha kwa Mungu, akaomba msamaha kwa wenzake, akaomba msamaha, akarejea tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nguvu mpaka leo hakuendelea tena na kazi. Ingawaje alirejea, lakini nguvu zilimwishia. Bwana Yesu aturumie. Kwa hiyo shetani ana wivu na kazi zetu. Shetani ana wivu na kazi za Mungu. Shetani ana wivu na nguvu za Mungu. Ana wivu na karama tulizo nazo. Anatafuta njama, mbinu za kuharibu zile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya woga tu. Unajua kilichomfanya vile ni nini? Ni woga tu. Akakubali. Ni woga tu, hakuna kingine, ni woga tu. Bwana Yesu aturumie. Kwa hiyo shetani ana njama, ana mbinu za kuharibu nguvu zetu ambazo tumepewa na Bwana. Bwana Yesu aturumie. Hiyo ni mojawapo ya mbinu ya shetani kwa kanisa la Bwana. Woga, woga wa kifo. Watu wengi wanapoumwa wanaachana na mapenzi ya Mungu kwa sababu ya magonjwa. Hii ni mbinu moja kabisa ambayo inafanya watu wengi kabisa kuachana na mapenzi ya Mungu. Lakini ninakuombea akutie nguvu, umwangalie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila hali ulionayo muangalie Mungu, maana Bwana hajashindwa na lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nguvu kanisa la Bwana, tuna nguvu. Lakini kwa sababu ya kusahau kwamba tuna nguvu, ndio maana utakwenda kushawishiwa kufanya kitu ambacho usingekifanya. Utasahau ya kwamba una nguvu. Ninakumbuka mara nyingi ninaposoma hii andiko huwa linanifurahisha sana. Lile andiko liko katika Luka. Yesu anavuka kwenda ngambo ya bahari pamoja na wanafunzi wake. Biblia inasema yeye akalala. Yesu akafanya nini? Akalala. Wanafunzi wakaendelea na safari. Lakini walipofika katikati ya bahari wakakutana na nini? Na upepo mbaya. Wakakutana na upepo mbaya. Na huku Yesu amefanya nini? Amelala. Halafu chombo kikaanza kutikika, chombo kinapelekwa huko na huko, wakaanza kulia, wakaanza kulalamika, lakini wakasahau kukumbuka kwamba wako na nani? Na Yesu. Muda wa kutosha sana, wanapelekwa huku, wanapelekwa huku, wanakosa maji. Mara nyingi maji inaingia ndani ya chombo. Tunakufa, tunakufa. Lakini wanasahau kwamba wako na nani? Wako na Yesu. Bwana Yesu aturumie. Na ndivyo ilivyo Wakristo wengi. Wanasahau kwamba tunazo nguvu ambazo tumepewa na Bwana. Lakini walipokumbuka, tuko na Yesu, tumwamshe Yesu atusaidie. Ndipo sasa wakamwendea Bwana, Bwana simama, tunakufa, Bwana tunaangamia. Yesu akasimama akamakia upepo. Biblia inasema shwari ikatokea ndani ya bahari. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shwari likatokea ndani ya bahari kwa sababu walikumbuka kumwamsha. Watu wengi hawajui kwamba tuna nguvu, tumepewa nguvu watu wa Mungu. Unajua kilichofanyika baada ya Yesu kutuliza upepo? Wanafunzi wakaanza ulizana wao kwa wao, wakaanza kunongoneza wao kwa wao, huyu ni mtu wa namna gani? Hata pepo za bahari zinamtii. Jina la Bwana libarikiwe. Wakasema hata pepo za bahari zinamtii. Kwa hiyo tuna mtu wa ajabu, Mungu muweza wa yote, ndiye anakaa ndani yetu, ndiye anatupa nguvu. Lakini ukisahau kujua kwamba una nguvu, utaogopa. Na katika kuogopa utaenda pabaya, utaenda njia mbaya. Bwana Yesu aturumie. Tuna nguvu kanisa la Bwana. Watu wa Mungu tuna nguvu. Tuna nguvu ambazo tumepewa na Bwana. Nguvu za kuondoa mapepo. Nguvu ambazo tumepewa ni nguvu za ajabu. Lakini kwa sababu shetani anatufunga macho tusijue ya kwamba tuna nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka wale watu wawili wakati Yesu alipofufuka, wanafunzi wawili wakitoka katika Yerusalemu wanaenda kijiji kimoja cha Emausi. Walienda wanazungumza habari za Yesu. Yesu alikuwa mwema, aliponya watu, alilisha watu, lakini hawa wakubwa wa Wayahudi wamemuua, wamemfanyia hiki. Na leo hii asubuhi tumepata habari zake ya kwamba wanawake ambao waliamkia kule walileta habari ya kwamba hayuko. Sasa itakuwaje? Wako wanaongea pale, Yesu akatokea katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Akawauliza. Yesu akawauliza, munaongea nini? Nao wakamuuliza, je, wewe ni mgeni katika Yerusalemu wala haujui yaliyopitika humu siku hizi? Tena Yesu akawauliza, ni maneno gani? Maneno gani yaliyopitika katika Yerusalemu? Maneno gani? Yesu anawauliza, lakini wao hawajui. Wamefumba macho, hawaoni kama Yesu amekwisha kufufuka. Yesu ako pamoja na wao, lakini wao wangali wanahuzunika kwa sababu Yesu ameteswa, kwa sababu Yesu ameuliwa, na Yesu amekuwa pamoja nao. Macho yao yakafumbwa, hawakumtambua. Yesu akawauliza, ni mambo gani? Walimfanyia Yesu hivi, alikuwa nabii hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea wanatembea pamoja na Yesu, lakini huku wamesahau kwamba wako na Yesu. Yesu ako katikati yao, wamesahau. Lakini walipofika mahali Yesu alipojifunua kwao, wakamtambua sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wakaanza kumsihi sasa, tulale pamoja na wewe. Haikuwezekana tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu wengi wanasaulika kwamba tuna nguvu. Watu wa Mungu tuna nguvu. Huyu tunayemwamini Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wakaulizana wakasema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo za bahari zinamtii? Kwa hiyo tuna Mungu ndani yetu ambaye ni muweza wa yote. Kwa hiyo tusiogope. Shetani akileta njama za kutuogopesha, tusikubaliane naye. Kwa maana tunaye Bwana wa mabwana ambaye anatutia nguvu. Mungu muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka mchana wa leo utambue ya kwamba wewe unayemwamini Yesu Kristo hauko bure, hauko peke yako. Una nguvu, lakini unasaulika kwamba una nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana unayumbishwa. Unasaulika kama una nguvu, ndio maana unakwenda huko na huku. Lakini ukitambua ya kwamba una nguvu, ukikumbuka ya kwamba tuko pamoja na Yesu, ndipo sasa utamuona atatenda kazi ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njama ya kwanza ambayo ni mbinu ya kwanza ambayo shetani anaendea watu wa Mungu ili kuvunja nguvu zilizomo ndani yetu. Na njama ya pili au mbinu ya pili ambayo shetani anatumikisha sana ni furaha ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaangazia watu kuwa na tamaa ya dunia hii, kutamani kila kinachopitika katika dunia hii. Dunia ina mambo mengi, inakuonyesha jinsi ilivyo. Shetani anataka wewe uwe mtu wa kuonekana, uwe mtu mkubwa sana, na kwa sababu ya hiyo anaanza kukuonyesha wewe haujui, ili uonekane kabisa kuwa mtu wa lazima sana ndani ya watu, lazima utumie hiki. Kuna hata wachungaji wengine wanatumia madawa, anapoongea neno watu wote walikubali. Bwana Yesu aturumie. Anapewa mzizi. Na sio wachungaji tu, watu wengi tu wanatumia hata katika mafamilia, ili nionekane katika familia. Unaona hiki, ukiweka hiki, ukifunga hiki kiunoni hiki, kila neno utakalolisema mbele za watu wote watakusikiliza, watakuamini, watakuona uko mtu mkubwa sana. Dunia. Bwana Yesu aturumie. Hiyo ni furaha ya dunia. Shetani anaangazia watu furaha ya dunia. Watu wanafurahia dunia, wanasahau ya kwamba kuna mahali tunapokwenda. Bwana Yesu aturumie. Na hiyo furaha ya dunia kazi yake ni kuharibu nguvu za Bwana zilizomo ndani yetu. Furaha ya dunia. Ndio maana katika Yakobo Kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 na mstari wa 4, anasema neno moja pale ya kwamba enyi wazinzi, hamjue kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Watu wanajifanya kuwa marafiki wa dunia, lakini unashindwa kujua ya kwamba wewe unayemwamini Yesu Kristo, wewe si rafiki wa dunia. Wewe si rafiki wa dunia. Wewe umetengwa na dunia. Katika kitabu cha Yohana 17 na ile mstari wa 16, maombi ya Yesu akiombea wanafunzi wake, alisema neno moja pale. Anaambia Mungu, Baba, hawa ulionipa ndio hawa mbele zako, uwalinde katika dunia hii, maana katika dunia kuna mambo mengi. Baba, uwalinde hawa katika dunia hii, maana wao si wa dunia hii, na kwa sababu wao si wa dunia hii, dunia haiwezi kuwapenda. Jina la Bwana libarikiwe. Dunia haiwezi kuwapenda, maana wao si wa dunia hii. Kwa hiyo wewe si wa dunia hii. Usifurahishwe na mambo ya dunia hii. Dunia inapita na mambo yake yote, lakini tuna uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi wanaomwamini Yesu Kristo tuna uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo, na tunapewa nguvu za kushinda majaribu. Nguvu za Roho Mtakatifu zinatuwezesha kushinda majaribu. Ndio maana Yesu hakutuachia bure, ametupa nguvu za Roho Mtakatifu zitusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nguvu za Roho Mtakatifu zinatenda kazi ndani yetu. Ingawaje shetani anakwenda kutafuta mbinu za kuziharibu ili tuweze kubaki tupu, lakini Bwana hajatuachilia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, shetani akifanya njama kwa ajili yako, anaanza kutafuta kile unachokifanya. Ndio maana utakuta mtu alikuwa na hamu ya kuimba, haimbi tena. Alikuwa mwimbaji mzuri, haimbi tena. Ile hamu imekwisha nyang'anywa. Shetani amekwendea njama. Bwana aturumie. Bwana aturumie watu wa Mungu. Kanisa la Bwana, Bwana aturumie. Tujue ya kwamba tuna nguvu, na hizo nguvu lazima tuzitumikishe. Tumwambie Bwana akae ndani yetu. Sasa nini tufanye ili zile nguvu shetani asiweze kufanya njama kwa ajili yetu? Na atakapofanya njama, atakapofanya kusudi kwa ajili yetu, atakapofanya mbinu zake kwa ajili ya kuharibu utakatifu na nguvu zilizomo ndani yetu zishindwe, ni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapokaa ndani ya Yesu Kristo, atatupigania, atatuwezesha, atatupa nguvu, atatushindia. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu atatushindia, atalinda zile nguvu zetu. Maana katika kitabu cha Yohana ile sura ya 15, Yesu anasema yeye ni mzabibu na baba yake ndiye mkulima, na sisi wanaomwamini ni matawi ndani yake. Kwa hiyo tawi lisipokaa kwenye shina linakauka. Ili shetani asiwezi kuharibu nguvu tulizo nazo, nguvu za Roho Mtakatifu zinazotuwezesha, lazima tukae ndani ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tukae ndani ya Yesu Kristo. Yeye mwenyewe aratibu maisha yetu, yeye mwenyewe aongoze maisha yetu, yeye mwenyewe awe dereva wa maisha yetu. Tumtegemee yeye aongoze maisha yetu. Hilo ni neno fupi ambalo nilikuwa nalo katika mchana wa leo, kusema ya kwamba tuna nguvu tulizopewa na Bwana. Nguvu za Roho Mtakatifu zinatuwezesha kushinda majaribu, zinatulinda, zinatupigania. Lakini shetani ana wivu na hizo mbinu, ana wivu na hizo nguvu, anafanya mbinu kwa kuharibu hizo nguvu ambazo tumepewa na Mungu. Sasa tutakachofanya ni nini kwa kulinda hizo nguvu? Ni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kumtegemea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo ndilo neno fupi ambalo nataka kuongea katika asubuhi ya leo au katika mchana wa leo, ya kwamba Bwana hajatuacha bure, ametupa nguvu, na hizo nguvu lazima tuzitumikishe, lazima tumshirikishe Bwana, lazima tukae ndani ya Yesu ili shetani asiweze kupokonya Nguvu tulizopewa na Bwana. Acha Bwana abariki neno lake fupi katika mchana wa leo, likusaidie katika safari ya kwenda mbinguni. Amen.
Amen, amen.